Twende kwa Yanga. Yanga wako kimataifa. Lihenye Masudi Lihenye pamoja na mwenzetu Faraji Ngaroka, siku nyingi nafikiri umekuwa ukiona kwenye mshike mshike au umeshafika kule, na mchezo ni siku ya Jumamosi kama nilivyosema, na utakuwa mbashara, kisha unalipia kisimbuzi chako.
Masudi.
Ni chaneli gani? Tutazidi kufahamisha, kikubwa ni kulipia. Dokta anaelezea hali ya wachezaji tangu wamefika iko vipi.
Jana kuna mchezaji mmoja Papishi Shimbi Kabamba alikuwa na matatizo kidogo ya mafua, lakini baada ya matibabu leo yuko safi. Kwa hiyo labda niwaambie tu Wanayanga na Watanzania kwa ujumla kwamba timu mpaka sasa iko safi na bahati nzuri hakuna hata mchezaji ambaye ana majeruhi mpaka sasa. Ni kitu ambacho mimi sikutegemea. Nilikuwa nafikiri labda kutakuwa na hali ya hewa nzito kidogo, baridi, lakini kumbe hali ya hewa iliyopo hapa sasa hivi ni sawa tu na Dar es Salaam, mimi sioni tofauti. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikaa Arusha kwenye hali ya hewa ambayo ni baridi sana, lakini kwa sababu wachezaji mpaka sasa wameshazoea na hii hali ya hewa ni hapa ni kama vile ya Dar es Salaam, hakuna baridi. Nafikiri kwamba tutapata matokeo mazuri.
Inshallah watapata matokeo mazuri, na sisi ushindi wa Azam FC, ushindi wa timu ya KMC, Yanga, Simba ni ushindi wa Watanzania
Taifa
Wote kabisa.
wote Mchezo wa mwisho itakuwa ni mchezo wa Simba ambao Simba wao watakwenda kucheza. Katika mchezo wa kwanza walitoka suluhu na
Yes, Dongo. Songo.
USD Songo ya Msumbiji. Kwa hiyo mchezo huo utapigwa saa 10 katika uwanja wa Taifa. Ukishindwa kwenda, lipia kisimbuzi chako, kaa nyumbani utulie na mambo yatakwenda sawa sawa.
This is next level.
Yeah, next level kwa kweli. Hakikisha burudani ya kutosha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu zibariki timu zote zilizoshiriki mashindano ya kimataifa. Alamsik, mimi nadhani hapo tukutane mpaka Jumatatu kwa sababu
Timu Kaluja. Sasa.
Naelewa sababu.
Sasa nitakuagiza korosho.
Ela.
Kuna watu kule mimi wananijua wewe vipi?
Ameshazoea kukopa huyo.